Na somo letu la leo linazungumzia, kichwa cha somo ni kukaa, kutii na kuishi. Amina. Kukaa, kutii na kuishi. Na tutaangalia katika kitabu cha Yohana au Injili ya Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 27. Kabla hatujaenda kuangalia, kweli ya Biblia inasema Mkristo anayekaa ndani ya Kristo huzaa matunda yanayomtukuza Mungu. Lakini mstari wa kukumbuka kutoka kwenye Yohana 15 mstari wa 13 unasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Amina. Yesu asifiwe sana. Basi mwanafunzi mmoja atasimama na kusoma kwenye Yohana, tutaangalia tu mstari wa kwanza mpaka wa tano. Tutakapoendelea kujifunza tutaangalia maandiko mengine. Katika mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano tunaona hapa Yesu anaongelea habari ya vitu vinne. Kama umesoma kwa umakini, anazungumzia kwa habari ya mzabibu wa kweli. Amina. Anazungumzia kwa habari ya matunda, anazungumzia kwa habari ya mkulima na habari ya tawi. Kwa hiyo kuna vitu vinne ambavyo tunaviona hapa, na amesema kwamba mzabibu wa kweli ni yeye Yesu Kristo, kama ambavyo amezungumzia hapa, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Lakini mkulima ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba. Lakini tawi ni sisi ambao tumekubali Bwana wetu Yesu Kristo, na matunda ni yale ambayo yanazaliwa baada ya kukaa, kutii na kuishi katika upendo wa Yesu. Kuhusu somo katika Yohana kwenye sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Yesu alijifananisha na mzabibu ambao Mungu yani mkulima huusafisha. Yesu ndiye chanzo cha uhai, unatengeneza matunda ndani yetu sisi, yani matawi. Mkulima hufanya mambo mawili kwa matawi. Kama hayazai matunda, huyakata na kuyaondoa. Kama yanazaa matunda, huyapogoa kwa maana ambayo itafanya kuzaa matunda zaidi. Kwa hiyo tunaona hapa anazungumzia kwa habari ya vitu viwili juu ya matawi. Vile vinapokuwa vinazaa, Mungu anazungumzia kwamba ataendelea kuyasafisha au kuyapogoa, lakini yasiyozaa atayakata. Sisi ni matawi na Mungu anazungumzia kwa habari ya kuzaa matunda. Sisi inabidi tuzae matunda kwa sababu tupo ndani ya Kristo. Amina. Kwa hiyo kama matawi tusipokuwa tunazaa matunda ambayo Mungu ametarajia kuyaona kutoka kwetu, anaahidi kwamba atatukata. Anasema atayatupa kwenye nini? Kwenye moto ili yateketee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wajibu wa tawi kuzaa matunda ni jambo la lazima kwa mtakatifu, yani sisi watu tuliookoka tunategemea kuona matunda yanazaliwa. Lakini pia tutaona matunda hayo ni matunda gani kulingana na mitazamo mbalimbali ambayo mwandishi wa kitabu hichi ameionyesha. Wakati la pili, kulifanya tawi lizae zaidi. Kuzaa matunda ni matokeo ya uhusiano usiovunjika na tawi kubaki limejishikiza kwenye mzabibu. Kwa swala la tawi kuzaa linategemea linaendelea kujishikiza vipi katika mzabibu. Yaani sisi kama watakatifu, kama watu tuliookoka, tunajishikiza vipi kwa huyu ambaye ndio mzabibu, Bwana wetu Yesu Kristo? Maana kama alivyosema hatuwezi kufanya lolote pasipo yeye. Amina. Yesu hakufafanua matunda hayo ni nini. Baadhi waamini kwamba ni tunda la Roho. Wengine waamini kuwa Yesu anazungumzia kuwaleta watu kwake, kuwaleta watu kwa Yesu. Yamkini yanajumuisha yote mawili. Kwa hiyo hapa Yesu wakati anazungumza kuhusu kuzaa matunda, sisi kama matawi, hakuzungumza ni matunda gani ambayo yanatakiwa kuzaliwa. Amina. Lakini mwandishi anazungumza kuna mitazamo miwili juu ya matunda haya aliyozungumzia Yesu. Cha kwanza ni Roho Mtakatifu. Tunajua kwamba kama kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa ukisoma kuanzia mstari wa 20 kama sijakosea, anaonesha kwa jinsi matunda ya Roho Mtakatifu ni yapi. Kuna vitu anavitaja, kuna upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu, kuna kiasi. Hayo ndiyo matunda ambayo Mtume Paulo aliandika kwenye kitabu cha Wagalatia. Lakini pia matunda mengine ambayo mwandishi anaonesha ni watu sisi kama matawi kuzaa matunda, yani kuwaleta watu kwa Yesu, watu kuwahubiria habari njema. Kwa hiyo mwandishi anasema haijalishi ni tunda lipi alilozungumzia, aidha ni matunda ya Roho Mtakatifu au ni matunda ya kuwaleta watu kwa Yesu, yote mawili ni vizuri tu kwake. Amina. Yamkini yanajumuisha yote mawili kama ambavyo tumesema. Hata hivyo, Lolote tulifanyalo lazima tulifanye ili kumtukuza Mungu, si sisi wenyewe. Kwa hiyo yote tunayofanya katika hayo, kuwa na matunda, yani kuwa na utu wema, matunda ya Roho Mtakatifu, au endapo tutakuwa tuna matunda manake kuwaleta watu kwa Yesu, yote atakuwa yanamfurahisha Mungu, hayatufurahishi sisi. Amina. Yote tutayafanya kwa utukufu wake. Kwenye paragrafu inayofuata hapa ndo tunapoanza kuona hii dhana ya kwanza ya utii, maana tumezungumzia vitu vitatu: kukaa, kutii na kuishi. Tutaanza kuangalia dhana ya kwanza, dhana ya kutii. Mwandishi anasema upendo ni tabia ya wale wanaomfuata Yesu. Tunabakije katika upendo wa Kristo? Anauliza swali, lakini anajibu mwenyewe kwa kumtii yeye. Kwa hiyo kwa swala la kutii, sisi kama matawi, ili tuweze kuzaa matunda au ili kuweza kuwa na hali ya kutii kama watakatifu, inatupasa kuonesha, kureflect ule upendo ambao yeye ameuonesha, yani kuakisi ule upendo. Cha kwanza, yeye Mungu anatuonesha upendo. Ndio maana anasema sio sisi tuliomchagua yeye. Kwa hiyo anaonesha upendo kwetu sisi. Na sisi kama watakatifu inabidi tutii baada ya kuonesha upendo. Ni mfano mzuri ambao Paulo ameutumia, hata mhubiri hapa asubuhi ameusema mfano huo. Unavyosoma kwenye kitabu cha Waefeso 5, anazungumzia habari ya mke na mume. Mke amepewa habari ya kumtii mumewe, lakini pia mume amepewa wajibu wa kumpenda mkewe. Lakini mwishoni kwenye mstari wa 32 anasema siri hiyo ni kubwa, lakini siri hiyo alikuwa anazungumzia kwa habari ya Kristo na kanisa. Amina. Kwa habari ya mke ni kanisa na habari ya mume ni Kristo mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye aliyetupenda sisi, akaja akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo kwa sababu ameonyesha upendo, sisi kama kanisa tunafananishwa na mke, tunapaswa kumtii aliye Bwana wetu. Amina, ambaye ndiye Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumtii. Kwa hiyo kwa jinsi upendo ambao yeye ameuonesha kwetu, sisi kama kanisa hatuna budi kumtii. Amina. Sio rahisi kwa mwanadamu kufa kwa ajili ya mwanadamu mwenzake. Linapotokea swala la kifo, huwa ni rahisi sana kama wanadamu kukataana. Inapotokea unaulizwa kati ya wewe na mwenzako nani afe? Mmoja atamwambia tu afe mwenzangu, ili mradi mimi nipone. Lakini Yesu akasema hapana, nife mimi ili yeye apone. Amina. Kwa hiyo Yesu alikuwa yupo tayari kufa kwa ajili yetu sisi ili sisi tupate kupona. Na kupona kwetu sisi ni pale tutakapourithi uzima wa milele. Yeye hakuangalia uweza wake, hakuangalia utukufu wake. Alikufa kifo cha aibu pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa swala la kutii, sisi kama matawi ni wajibu wetu, kwa sababu ya upendo usio na kifani ambao Mungu ameuonesha kwetu kwa kumtoa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa kama dhabihu. Ndio maana hata sisi pia tumeambiwa tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo ni kawaida ya mtakatifu kutii kwa habari ya Bwana wetu Yesu Kristo na maagizo yake yote, kama ambavyo kichwa chetu cha habari kinasema kutii, kuishi pamoja na kukaa. Amina. Katika kifungu hiki cha maandiko, uhusiano wetu na Yesu haujaelezwa kama ule wa mtumwa kwa bwana wake. Ni uhusiano wa rafiki kwa rafiki. Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Uhusiano kati ya rafiki ni wa upendo. Yesu ametuchagua tuwe rafiki zake. Kwa hiyo kwa habari ambayo Yesu ameizungumzia hapa ya uhusiano wetu ni upendo wa rafiki na rafiki, au uhusiano wa rafiki na rafiki, sio uhusiano kati ya mtumwa na bwana wake. Maana anazungumzia kwamba mtumwa ajui afanyalo kwa bwana wake, lakini sisi tunajua bwana wetu afanyalo kwetu, kwa sababu anasema yote aliyoambiwa na Baba alikuja kutueleza. Lakini si rahisi kwa mtu ambaye amemweka mfanyakazi akamfanya kama mtumwa akamwambia siri za familia yake, ni ngumu sana. Tena anapokuwa anajadili ndani ya familia habari za familia, anaweza akaagizwa hata dukani, ili mradi tu asisikie mambo yote yanayojadiliwa. Lakini Yesu hakutuficha sisi, ametuambia habari ambayo yeye aliambiwa na baba yake. Kwa hiyo uhusiano wetu sisi ni uhusiano wa kirafiki na wa ukaribu sana, sio kama uhusiano wa kiutumwa kama ambavyo yeye pia ameonesha, ni urafiki. Ndio maana akasema hatuiti sisi tena watumwa, anatuita rafiki zake, kwa sababu anasema alikuwa yupo tayari kufa kwa ajili ya rafiki zake. Na kweli na sisi tumeshuhudia kama maandiko yanavyosema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi. Kudumu kama rafiki wa Yesu kunamaanisha kwamba tumtii yeye, kwa sababu sisi ni rafiki zake. Yesu anatufunulia mpango wake kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo sisi kama marafiki tuwe na tabia kumtii Mungu wetu ambaye ameonyesha upendo wake kwetu sisi. Amina. Hatutakiwi kuonesha kutomtii.
Na kumtii kwetu sisi Yesu Kristo ni kuzifuata amri zake. Ndio maana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Na sisi upendo wetu kwa Yesu ni kumtii, kwa sababu yeye ndo alianza kuonesha huo upendo. Na amri zake tunazijua, Roho Mtakatifu anatushuhudia ndani yetu. Mambo ya ibada, masuala ya kuishi maisha matakatifu, masuala ya sadaka, vitu vingi ambavyo Mungu amezungumza ni vingi sana. Ndio maana hata Yesu akasema sitowaambia mengi, sababu ni mengi, lakini Roho Mtakatifu atawakumbusha yote niliyowaambia na mengine niliyowapasha habari yake. Kwa hiyo kama sisi watu tuliookoka, Roho Mtakatifu anatushuhudia yale yote ambayo Yesu ametuagiza tuyafanye. Kwa hiyo tunatakiwa kumtii Bwana wetu Yesu Kristo kama ambavyo agizo lake amezungumzia. Anasema si kila mtu anaupokea wito wa Yesu wa urafiki. Wale waliomkataa yeye watatukataa na sisi pia. Yesu aliwaonya wanafunzi wake kuhusu uhusiano wao na ulimwengu. Walihitaji kuelewa kwamba ulimwengu utawachukia kwa sababu ulimwengu ulimchukia Yesu. Kwa hiyo tunapokuwa katika hali ya kumtii Yesu, sio wote watafurahiwa na sisi tunapokuwa tunaishi katika kumtii Yesu Kristo. Lakini pia tunaangalia dhana ya pili, dhana ya kuishi kwenye hii paragrafu inayofuata, paragrafu ya 3 kwenye hii kurasa ya 125. Anaposema tunapotangaza msimamo kwa ajili ya haki, watu watatuchukia pia. Lazima tulisikie onyo la Yohana kama alivyosema kwenye waraka wake wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 aliposema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hata kama ulimwengu utatuchukia, hatupo peke yetu. Yesu ametupa Roho Mtakatifu kutusaidia kujifunza zaidi kuhusu Yesu na kumtangaza ulimwenguni. Kwa hiyo kwa habari ya kuishi, ulimwengu utatuchukia kwa sababu ulianza kumchukia yeye mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo. Laiti ungempenda Yesu basi ungetupenda na sisi tulio wafuasi wake. Lakini kwa sababu ulimchukia Bwana wetu Yesu Kristo, hautatupenda na sisi. Lakini sisi kama Wakristo au kama watakatifu, watu tuliookoka, wajibu wetu ni kuendelea kumkumbuka Mungu na kumtumaini Mungu. Maana hata wanaotuchukia katika ulimwengu huu wapo katika ufalme wa Shetani. Haijalishi wanatuchukia kiasi gani, wao pia wameumbwa na Mungu huyo ambaye sisi anatutia nguvu. Kwa hiyo hata wakituchukia kiasi gani, endapo sisi tutaendelea kumng'ang'ania Bwana wetu Yesu Kristo, endapo sisi tutaendelea kuwa kama matawi kung'ang'ania kwenye huu mzabibu, hakika hatutagafilika katika chuki wanazotuletea katika maisha yetu. Kwa hiyo Kristo anachokitaka ni sisi kumtii Bwana wetu na kumwamini kwamba yeye anaweza kutuvusha katika taabu zote. Ulimwenguni kuna chuki kabisa juu ya watakatifu, juu ya watu waliookoka. Kwa hiyo Mungu yeye ni mwaminifu, hatotuacha hivi hivi. Na endapo utaendelea kumkubali yeye, sababu yeye anaishi ndani yetu, hatutaishi dhidi ya hii chuki ambayo ipo ulimwenguni kwa jinsi ambavyo sisi tunaweza, hatutaiweza, sababu ni wengi sana wanaotuchukia. Na aliyeweka hiyo nguvu ya chuki katika mioyo ya watu ni mkubwa kuliko sisi wanadamu. Lakini yuko Yesu ambaye ni mkubwa zaidi ya huyo anayesababisha chuki kwa wengine, ambaye ndiye Kristo Yesu, ambaye alisema anaondoka, lakini mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu juu ya Yesu. Kwa hiyo haijalishi ni kiasi gani huyo mkuu ana nguvu kiasi gani, hawezi kumzidi Yesu ambaye sisi tunaye. Kwa hiyo sisi inahitaji tuwe na Mungu ndani yetu. Na hakika ukiangalia Biblia toka kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya, Mungu ameonyesha kabisa watu ambao walikaa ndani yake, ambao walimpokea Bwana wetu Yesu Kristo au walimpokea Mungu, chuki zote zilizokuja walizishinda kwa wema, wala hawakuzishinda kwa ubaya, kwa sababu Mungu wetu Yesu Mungu wa kisasi. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo Mungu anatusaidia kuishinda. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 24 ukiangalia, unaona ni jinsi gani jinsi Sauli alivyokuwa anamtafuta sana huyu mfalme Daudi baada ya kujua kwamba ufalme umepokonywa umepewa Daudi. Alikuwa anamtafuta amuue. Mara mbili amemkosa na mkuki. Anarusha mkuki pale kwenye hema, Mungu anamsaidia Daudi anaukwepa ule mkuki mara mbili. Akaamua kukimbia. Kwa hiyo alikuwa anamtafuta kwa udi na uvumba, lakini hakuweza kumpata. Lakini si unaposoma kwenye ile sura ya 24, Mungu alipomtia Sauli kwenye mikono ya Daudi, Daudi hakumlipa kwa ubaya. Laiti angefikiria jinsi ile mikuki ilivyokuwa inarushwa, na tunajua watu wa zamani walikuwa na nguvu, ukikupiga lazima utokee upande wa pili. Kwa hiyo hakuangalia ile chuki ambayo ilikuwepo juu yake, bali yeye alimwangalia Mungu mwenye upendo, na alipomweka mikononi mwake ili amwangamize. Na wakati huo Sauli alikuwa anamtafuta Daudi, lakini yeye hakuwasikiliza watu wake waliokuwa wanamshauri, maana rafiki wa Daudi walimshauri, bwana muue, muue, lakini yeye hakukusudia kumuua. Alikata tu vazi la kwenye vazi lake alikata kanzu yake ile, afu baadaye akamuonesha, akamwambia kama ningekusudia kukuua Wakati ninakata vazi lako ningekuwa nimekwisha kukuchoma, lakini Mungu wangu sio Mungu wa kisasi, na mimi napenda kuwa na amani na wewe. Kwa hiyo kama Mungu alivyomsaidia Daudi kuishinda chuki zile ambayo ilikuwa inaletwa na Sauli, hata sisi atatusaidia na tutaishinda kwa kuonesha wema. Mungu atusaidie katika hilo. Lakini pia hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa msalabani, sababu yeye ndo alikuwa na nguvu ya Mungu, japokuwa walimpiga mijeledi, walimsulubisha, walimwaibisha kifo cha aibu, lakini mwisho wa siku alisema, Bwana uwasamehe kwa kuwa hawajui yatendalo. Kwa hiyo ni upendo wa kweli sana. Ni nani leo ambaye mtu wa ulimwengu huu asiyekuwa na Mungu ndani yake umpige misumari akakwambia akusamehe, eti akuombee msamaha kwa Mungu? Ni kitu kigumu sana kutokea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo sisi tutaakisi ile nguvu ambayo Mungu alikuwa nayo, ambayo Mungu anayo mpaka sasa, na anatutia hiyo nguvu. Lakini pia mfano wa tatu tunamwangalia hata Stefano kwenye Matendo ya Mitume, kusoma sura ya 7. Stefano alipigwa mawe mpaka kufa, na kabla hajafa Stefano kwa kupigwa mawe alisema tu kwamba, na ndo kauli yake ya mwisho alisema, ukisoma sura ya 7 mstari wa 60, akasema akapiga magoti akapaza sauti yake akisema, Bwana naomba usiwahesabie haki watu wako kwa dhambi yao hii. Baada ya kusema hapo akalala. Maana yake inamaanisha kwamba neno la mwisho kusema baada ya kifo cha aibu cha kupigwa mawe, aliwaambia amewasamehe. Kwa hiyo hata wale naona walijifunza kwamba hakika Mungu wake sio Mungu wa kawaida, Mungu ambaye watu wake wanawaibisha, lakini watu wake hao wao wanaomba msamaha. Hawakuishinda chuki kwa chuki, bali walishinda chuki kwa msamaha na kwa matendo mema. Kwa hiyo Mungu anayekaa ndani yetu ndio atakayetuongoza sisi kuishinda hii chuki ya dunia. Hatutaishinda kwa jinsi ya nguvu zetu. Ndio maana hata kabla hatujaokoka na sisi pia tulikuwa watu wa hasira tunapochukizwa, lakini kwa sasa hivi tunakuwa watu wa kuachilia, kwa sababu Mungu wetu ndio wa namna hiyo. Amina. Lakini pia Yesu anatutia moyo. Ukisoma kwenye hii sura ya 15 ya Yohana mstari wa 18 mpaka wa 19. Ukisoma mstari wa 18 anasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa hiyo anasema, anatutia moyo kwamba ulimwengu ukikuchukia wewe, hujakuchukia wewe, umemchukia Mungu aliyekuwa ndani yako. Amina. Hautakuchukia wewe, sababu kabla haujampokea Yesu walikupenda. Sasa ujiulize sababu ya kuchukiwa ni nini? Sababu ya kuchukiwa ni nguvu iliyokuwa ndani yako. Kwa hiyo wakikuchukia kwa namna gani, wewe ujue kwamba unamchukia Mungu. Wakikupiga kibao, wewe jua tu, achana na maumivu, ujue ameumia Mungu. Wakikutukana, ujue umemtukana Mungu. Wewe furahi tu, uathiriki kwa namna yoyote. Japokuwa miili yetu ni ya nyama na maumivu, maumivu tutayasikia. Lazima tusikie maumivu katika kutukanwa, kwenye kupigwa, lakini ujue ya kwamba hayo yote anayetendewa ni Mungu mwenyewe ambaye sisi tumempokea. Amina. Kwa hiyo hili ni kama tumaini Yesu anatupa na anatuambia kwamba tukijua kwamba atakao kuwa anafanyiwa watu anafanyiwa ni Mungu, sio sisi. Sisi tutakuwa na amani ndani yetu. Hatutakuwa na chuki, hatutakuwa na hasira dhidi ya ulimwengu. Lakini pia tujue kwamba ulimwengu ulimchukia Yesu sababu alifichua dhambi. Kama ambavyo anasema kwamba ulimwengu ulianza kumchukia Yesu au kuanza kutuchukia sisi. Tangu zamani Yesu alipokuja, kwa sababu ya maneno yake alikuwa anaifichua dhambi iliyokuwepo ulimwenguni. Kwa hiyo kwa sababu ulimwengu una asili ya dhambi, ulianza kumchukia Yesu kwa sababu nuru na dhambi haviwezi kukaa pamoja, kama ambavyo tumesoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 6 kwamba nuru na giza haviwezi kukaa pamoja, au haki na uasi. Kwa hiyo alianza Yesu kuchukiwa kwa sababu alifichua dhambi kwa maneno aliyokuwa anayasema mbele yao. Lakini pia tunaona hata sisi pia baada ya kuokoka, maisha yetu pia tunayoishi ni nuru katika giza. Kwa hiyo wale wanaoenda katika giza hawatopenda wewe uwawashie taa hiyo nuru yako, watakuchukia tu, wataona unayafichua mambo ambayo wao hawakutaka yaonekane. Kwa hiyo unapookoka na kuwa mtakatifu katikati ya ulimwengu huu, ujue ya kuwa umetangaza vita na wale ambao wanamtumikia shetani. Lakini hii vita hatunayo sisi na watu, sisi hatuna vita na watu watakatifu. Vita yetu si juu ya damu na nyama, vita yetu ni juu ya mkuu wa falme za giza ambaye ni shetani. Kwa hiyo haijalishi ni kiasi gani watu watatumiwa, wewe hautakiwi kumchukia mtu, inabidi umchukie shetani, na utakapomchukia shetani utampiga kwa nguvu za Mungu. Amina. Kwa jinsi ya kuomba, kwa jinsi ya kufunga na kwa jinsi mbalimbali ambazo Mungu ametuambia tuweze kumshinda nani? Shetani. Kwa hiyo swala la kuchukiwa halikuanzia kwetu sisi, lilianzia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi pia Tunaambiwa ya kwamba hatutakuwa katika hali ya kupendwa. Amina. Lakini pia tuna hii dhana ya tatu ambayo imetokea katika sura hii ya 15 ni kukaa. Amina. Tumeshaangalia kutii, tumeangalia kuishi, tunaangalia kwenye hii dhana ya tatu ya kukaa. Anasema baadhi ya dhana za msingi katika Yohana 15 ni kukaa ndani ya Kristo na kumtii yeye. Dhana hizi ni za muhimu katika kudumisha uhusiano imara na Yesu. Kukaa katika Kristo kutazaa matunda, tunda la Roho na kuwavuta watu kwa Yesu. Kwa hiyo endapo tutaendelea kukaa katika Kristo kama matawi, maana tawi haliwezi kuzaa pasipo kuwa katika mzabibu au kuwa katika ule mti unaoweza kulizalisha litawi matunda. Kwa hiyo sisi ili tuweze kuzaa matunda yote ambayo tumezungumzia, yaani kuwa na tunda la Roho Mtakatifu na kuwa na tunda la kuwaleta watu kwa Yesu, itatupasa tuendelee kukaa kwa Yesu, tuendelee kumng'ang'ania huyu Yesu, tusimwachie. Endapo tutaporochoka tu kwa Yesu, tujue kabisa tupo kwenye hatari. Kwa hiyo mwandishi anaendelea kutuasa sisi tuendelee kukaa katika upendo wa Yesu Kristo. Amina. Lakini pia anasema uzaaji wa matunda ni mchakato wa kimya kimya, hautokei kwa haraka, unahitaji muda wa kukaa na kukomaa. Mtu anapompokea Kristo kama Mwokozi, matunda yanaweza yasionekane wazi mara moja. Kwa hiyo pia mchakato wa kuzaa kwa matunda wenyewe sio wa haraka haraka, ni mchakato wa hatua kwa hatua. Mungu wetu ni Mungu wa hatua, Mungu wa kanuni. Wanasema principle, kwamba tunaenda kwa principle au kanuni za Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunazifanya, tutaona tu unaanza kubadilishwa, kwamba kama ni matendo utaanza kuliacha la kwanza, utaenda Roho Mtakatifu atakushuhudia hata ili pia nao liache mwanangu, tena kwa sauti ya upole pia utaliacha. Kwa hiyo utajikuta unaviacha vyote, lakini inachukua muda, Roho Mtakatifu anakushuhudia. Amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kuzaa matunda, huwa anakuwa anatuambia kwa sauti ya upole na kwa utaratibu, kama yeye ambavyo anazungumza katika sura hii. Lakini pia kwa habari ya kuzaa, hakuna kuzaa kwa mimi kuwaleta watu kwa Yesu. Hakuna mtu ambaye aliokoka mara ya kwanza akaanza kuwaleta watu kwa Yesu. Huyo atakuwa anaigiza jamani. Mtu anayekuwa ameokoka kwa mara ya kwanza, lazima kuna vitu vitamzuia asiweze kuzaa matunda ya kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini tunapozidi kukaa, utajikuta unaposoma neno la Mungu, utaona kabisa kwamba kuna mzigo umepewa kama mtakatifu, kwamba utahitajika kuwaleta watu kwa Yesu kama ambavyo wewe watu walikuleta kwa Yesu, pia nawe utakuwa una deni hilo kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo ni mchakato wa muda mrefu, lakini unaozaliwa kwa utaratibu na mpangilio maalum. Lakini pia tukiangalia katika sayansi ya kawaida ambayo tumejifunza hata shule ya msingi, huwa matunda yanatokea kwenye tawi, si ndio? Na hili tawi linakuwa limejichomeka katika mche. Sasa mchakato wa kuzaa matunda unategemea kiwango cha virutubisho na maji ambayo yanapitia kwenye nini? Yanapitia kwenye ule mche. Amina. Kwa hiyo Yesu yeye ndio mwenye virutubisho vya kutuwezesha sisi kama matawi kuzaa matunda. Lakini Yesu yeye ndio mwenye hayo maji ambayo anaweza akaliwezesha hili tawi kuzaa matunda. Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kung'ang'ania ili kupata virutubisho na maji ya uzima ambayo yanatoka kwa Yesu, ili tuweze kuzaa matunda ambayo yanaonekana hata katika ulimwengu tuliokuwepo. Tukijua kwamba ulimwenguni hapa tupo kwa muda mchache sana. Sisi ufalme wetu sio hapa, ufalme wetu ni wa mbinguni. Ndio maana kama hapa mtu anaweza ameishi muda mrefu, hamna aliyewahi kufikisha miaka 100, aliyewahi kufikisha miaka 1000 hapa duniani. Hata mwenyewe Nuhu au Adamu kufikisha miaka 1000. Lakini tunaidiwa wote tuliokuwa tumemwamini Yesu tuna maisha ya miaka 1000 huko mbinguni. Alafu tutakuja kukaa tena hapa duniani maisha ya milele. Kwa kama ungekuwa ufalme wetu, basi sisi tungekaa muda mrefu hapa duniani. Lakini sio ufalme wetu, ndio maana tunapita tukijua kwamba upo ufalme wa kudumu na ufalme wa milele huko mbinguni. Amina. Lakini kama mtu huyu akibaki ndani ya Kristo, hivi punde matunda yataanza kuwa dhahiri. Huu msamiati ulinipa shida kidogo, maana mimi sio mkulima. Kwa hiyo nikaanza kutafuta kwenye mitandao. Lakini kwenye mitandao nikajua kwamba kupogoa kwa watu wanaolima mazabibu wanasema ni kwa namna ya kusafisha au kupalilia au ule mchakato wa kuyakata matawi ambayo hayajazaa. Kwa hiyo huo mchakato upo wa kupogolewa jamani. Amina. Endapo hatutazaa, yale matunda asiyozaa yatapogolewa na kutupwa kabisa. Lakini yale yatakayokuwa yanazaa, Yesu anasema tunda litakalozaa atalisafisha ili liweze kuzaa zaidi. Kwa hiyo kuna kupogolewa kwa kutolewa kabisa na kuna kupogolewa kwa kuendeleza, Yesu kutuendeleza sisi tuweze kuzaa zaidi ya vile ambavyo tunajiona tunazaa. Ndio maana kushuhudia hakunaga mwisho, au kuishi katika maisha matakatifu hakunaga mwisho. Kila siku Yesu anaendelea kutushuhudia na neno lake, ndio maana amesema hili ni hai, linatushuhudia yaliyopita, yaliyopo na yale yajayo. Kwa kila siku neno la Mungu ni hai na linaishi, linatushuhudia mambo mapya. Ndio maana sisi hatunaga mashindano ya kuishika na kuikariri kwamba kusema nimeimaliza yote. Hakuna anayeweza kuikariri na kuiweka hekima ya Mungu kwenye akili yake. Kila siku Mungu ni mpya. Amina. Kwa hiyo mchakato wa kuendelea kuzalishwa, kuendelea kuzalishiwa matawi na Mungu ni jinsi sisi tutakavyokuwa tunaishi, na Mungu ndo atatuwezesha katika kuyazaa hayo matunda kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Ingawa haifurahishi, lazima tujisalimishe kwa kile anachokifanya ndani yetu. Kiukweli katika namna ya kibinadamu inawezekana isiona kwamba namna ya kufurahisha hii ya kusafishwa ndio ule wakati ambapo umekaa katika utakatifu lakini ukawa katika hali ya anguko. Mungu aweza akamwacha mtakatifu wake akiwa katika anguko. Kwa kuna wakati katika kupogolewa kunaweza kukatuumiza kama watakatifu, kwa sababu Mungu yeye hashikamani na dhambi. Kwa kama tumetenda maovu, andapo atatuadhibu, tutaumia. Amina. Kwa hiyo lazima tutaumia, lakini ataturejesha tu kwake, tuje katika hali ile ile ambayo utakatifu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo halifurahishi katika namna yake, lakini tujue katika kuadhibiwa huko na Mungu ni katika namna ya kuturudisha katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo hapa hatuangalii maumivu tunayopata katika kupogolewa au katika kuadhibiwa na Mungu. Tunaangalia matokeo ya kuadhibiwa ni ile kurejeshwa katika njia iliyo sahihi, ili tusije tukalaumiwa baadaye au tukalaumiana sisi kwa sisi kwamba labda mwenzangu ndio ulikuwa sababu ya mimi kuikosa mbingu, kwamba labda wewe ndio ulinisababishia mimi niwe na chuki. Hapana, sisi tuangalie Mungu anapotaka kuturudisha. Amina. Yeye ni baba yetu mwenye upendo na anataka kile kilicho bora sana kwa ajili yetu, kama kwenye Waebrania sura ya 12 utasoma mstari wa 4 mpaka 11. Kama tutakataa kujisalimisha ili kupogolewa naye, tunaweza kujikuta tupo mbali na Mungu. Kwa hiyo katika namna au katika mtazamo wa kupogolewa, yani kusafishwa na Yesu au kusafishwa na Mungu ambaye ndiye mkulima, inabidi tusiukatae mchakato. Tuone kwamba Mungu anavyoendelea kutusafisha ni jambo ambalo anataka tuendelee kuimarika kila iitwapo leo. Amina. Hakuna matunda yatakayokuwa isipokuwa kukaa kwetu ni uhusiano endelevu usiovunjika unaomruhusu Roho Mtakatifu kuzaa ndani yetu upendo wa kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo katika swala hili ni swala endelevu la kukaa kwa Yesu ili tuendelee kuwa katika hali ya upendo. Na upendo aliouhimiza Yesu hapa sio upendo wa kumpenda Mungu tu. Aliagiza kwanza wampende Mungu, lakini pia umpende na jirani yako au umpende na mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuendelea kukaa kwa Yesu, au ili tuweze kuwa na upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wenzetu, inatupasa tuendelee kukaa katika pendo lake, sababu sisi ndo tunajifunza pendo lake. Na amelikuwa akilizungumzia kwa namna nyingi sana, hata kwenye Wakorinto wa kwanza 13 amezungumza mara kwa mara jinsi upendo unapokuwa na hali ya kuvumilia. Na unapokuwa unavumilia utaendelea kukaa, haijalishi ni kwa namna gani utakuwa labda kuna chuki inatokea au kuna ugomvi unatokea katika upendo kati yako wewe na mwanadamu mwenzako au kati yako wewe upendo na Mungu. Kwa hiyo haijalishi ni kiasi gani upendo huo utakuwa labda unakuumiza, wewe utaendelea kuvumilia, maana ndiyo asili ya upendo. Amina. Lazima tudumishe uhusiano wetu na Yesu. Kumbuka, pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Kwa hiyo naye pia mwandishi anamalizia kwamba lazima sisi tuendelee kukaa na nani? Na Yesu. Hivi vitu vyote vinategemeana, vinategemeana katika Yesu Kristo. Yaani hivi vitu vyote ambavyo tumejifunza, yaani kukaa, kutii na kuishi, vyote vinategemeana. Tutaanza katika kukaa, tutakuja katika kutii na tutaendelea kuishi katika ulimwengu. Nguvu ya kuishi katika ulimwengu huu tunapewa na Mungu baada ya kukaa kwake na baada ya kumtii yeye. Basi mwandishi anamalizia kwa kweli ya wiki hii akisema, ishi kweli wiki hii. Anasema wiki hii dhamiria kukaa ndani ya Kristo na kuondoa chochote katika maisha yako ambacho kitazuia kuzaa matunda. Kwa hiyo anatuhimiza tuendelee kukaa katika Yesu ili vile ambavyo vitatuzuia kuzaa matunda viondoke katika maisha yetu.
Basi somo letu kwa mimi kama mwalimu nitaishia hapo.